Siku ukitembelea mjini ukasikia jina naitwa mchungaji mtarajiwa, usiogope, hilo huwa nasimama nalo jina kama MC. Naposimama kwenye MC kwenye habari za sherehe, ninatambulikana kama mchungaji mtarajiwa. Sina majina ya ajabu ajabu, maana naupenda uchungaji, ila wakati wake bado. Tunaingia kwenye neno la Mungu. Nimejitahidi kuwaza, kulikuwa na somo ambalo nimekuwa nikilifikiria alipotamka kwamba atasimama mgeni, lakini bado roho ikasita, bado roho akanisisitiza kuna somo ambalo limehitajika sana, mara nyingi nisimame nalo kwa watu wamekuwemo makanisani, ila bado wako kwenye asili, bado wako kwenye hali ya miungu, ila hawajitambui na wala hawajui. Wameteswa na mambo kadha wa kadha, ila hawajui, na wamo kanisani na wanasema mbinguni wanaenda, mpaka wanaenda na kapambeka kusema uninyang'anye vyote uniachie Yesu, mpaka na ugali unyang'anye na baskeli ukose na kiwanja hakuna, wakuachie Yesu. Hatujaokoka kuwa mazezeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha kufyatukiwa akili. Mimi ningeahirisha wokovu. Haleluya, haleluya. Ela mchungaji kaka yangu hapo wakati nahamia mjini akawa na wasiwasi kwamba sasa mdogo wangu sio kwamba ataenda kwa omba omba hapa mjini atafanyaje? Na kweli sina hata ufundi, sina hata mtaji. Alinihurumia vya ukweli na mimi nikajua ni huruma ya ukweli. Haleluya, haleluya. Leo ukienda unamuuliza mzee Ayubu, unafika kwa wepesi sana kwa mzee Ayubu. Sio Ayubu naye mjua jua, hasibu wanamjua vingine, ni mzee Ayubu. Haleluya. Lakini kwa sababu ya Bwana, maana nilijua ninaishi, ninatembea na Kristo mwenyewe, na yeye ndiye amenipa neema ya kuwepo pale. Akagusa andiko moja wakati anaongea kwamba imeandikwa, mtakapo kanyaga nyayo zenu nimefanyeje? Nimewapa. Kwa hiyo nikikanyaga Dar es Salaam, Dar es Salaam ni ya kwangu. Alafu katoa naona kama kamji ambao sio kwa kuishi mimi, nitaenda viwango vingine. Haleluya. Wewe unaiogopa Katoro kama sasa una uhakika wa kuishi mbinguni alafu unaogopa Dar es Salaam? Tunataka tutambue leo somo moja nasema kushughulikia kiini cha tatizo. Hili ni somo ambalo nimependa nilifundishe mara hii tena kwako kwamba kushughulikia kiini cha tatizo. Nilikuwa nawaza, Mungu akanipa masomo haya mawili kwamba kuna watu wanaishi mawazo yao yakiwa hayako kwa Mungu. Nitamani nifundishe somo hili, lakini bado Roho Mungu akanisisitiza ndani ya moyo, nikasikia kuna watu wanaishi na matatizo bila kuyashughulikia, alafu wanasema nimo kwenye mapito Bwana, nikishapita nitang'ara kama dhahabu, kumbe hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mpaka anaanza kuchoka, alikuwa na bidii kanisani, anaanza kuwa anaishiria tu. Tulifikiri mapito ya Bwana, kumbe hamna. Hajatambua kiini. Kiini ni nini? Kiini ni moyo wa tatizo. Bwana asifiwe sana. Kiini ni moyo wa tatizo. Kuna watu hapa kama hawajanielewa, sasa huyu anafundishaje? Utanielewa tu. Unaelewa hapa tuna ukoo mbalimbali, si ndio? Wote tumeletwa kufanyika kuwa ukoo huu wa Yesu Kristo. Lakini umetoka kwenye koo ambazo zilikuwa na madhabahu. Hakuna ukoo ambao haukuwa na madhabahu. Acha nikwambie leo, ukoo wenu mlikuwa na madhabahu na walipeleka sadaka. Alipokuwa akiongea mtu mmoja akasema sadaka ina nguvu, nikasema kwa nini anatembea kwenye ujumbe ambao Mungu amenipa? Ni kweli sadaka ina nguvu, na hakuna ukoo ambao uliwahi kuishi bila madhabahu. Sikiza nikwambie, hakuna ukoo wote ambao hauna miungu. Maana hukuzaliwa mbinguni, ulizaliwa duniani, Na ulizaliwa kwenye ukoo ambao haukuwa unamjua Yesu wala habari za Yesu hawakuwahi kuzisikia. Kwa hiyo uliishi kwenye huo ukoo, ila kuna vitu umevimiliki pasipo kujua na umeendelea navyo pasipo kutambua. Lakini leo iko neema ya kutoka kwenye hivyo vitu na kuanza kumiliki kwenye ukoo mwingine wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mimi najua ka ukoo ka Mrisho na kenye kalikuwa na matatizo, tena matatizo makubwa, tena sio kwa Mrisho tu, unageukia na upande wa mama kwa Mashundu, matatizo makubwa. Mashundu na madhabahu yake, Mrisho na madhabahu yake. Sasa hizi pande mbili, mama na baba, wote wana namna ya kwenda kutoa sadaka kwenye zile madhabahu. Unanisikia? Sasa upande wa baba ya mkini anasema, wanangu nawaleta kwako, mzimu wangu, wasije wakamiliki vyombo vya moto vitawaua. Yuko anatoa sadaka. Pande wa mama naye anapeleka sadaka, wasije wakazaa watoto wengi watawasumbua. Hizo ni sadaka. Wako wanakabidhi uzao wa matumbo yao kwenye madhabahu. Wewe unakuja kuzaliwa, walishatamka, unaendelea kutembea katika matamko yale, unaendelea kuishi. Wengine wametamkiwa kwamba sisi hawatakuweko wenye kufuga ng'ombe, mwisho mbuzi. Ukiwaza ng'ombe inatokea mifarakano. Unataka kuleta mang'ombe atasumbua wanangu, mwanamke anasimama kidedea. Hivi na wewe umewaza ninafanya tumbuzi kwa nini nenda unavuta tu nafunga na mang'ombe ya nini? Tung'ombe tu tumbuzi tu wenyewe unatengeneza kanyumba na kuna raha ndani. Mang'ombe nataka yaibiwe tu. Ukilazimisha wiki tatu ng'ombe, ng'ombe imeenda. Mwanamke anakwambia si nilikwambia. Haleluya. Leo nahitaji tujifunze kuhusu kushughulikia. Sisi hatujaitwa kwa hasara, tumeitwa kumiliki, tumeitwa kutawala, tumeitwa kubarikiwa. Ndiyo kusudi la Mungu. Hajatuita kwa hasira, ametuita kwa upendo, ili tuitwe heri hao waliookoka. Siku zote unakaa kama ulishafungwa. Yesu anasema njoni kwangu mliolemewa, kumbe wewe bado na mizigo, na kwa Yesu huko. Lakini shida ni nini? Hujatambua kiini cha tatizo. Nisomee Yoshua 6:26. Mwingine atafunua Wafalme wa Kwanza 16:34. Aliyefika nisomee. Yoshua
6:26 inasema, Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe na Bwana mtu yule atakayeinuka na kutaka kujenga tena mji huu wa Yeriko.
inasemaje? Akasemaje? Barikiwe Mungu wa mbingu na nchi. Ninasimama na neno lako tena katika nyumba yako. Wako watu wako uliowakusudia, mama mmoja, baba mmoja hapa, ambaye leo nakwenda kumfunulia na kumtoa hatua kwenda hatua nyingine, ili afanikiwe na kustawi. Baba, mpe wepesi katika mawazo yake kujua haya. Kitumie kinywa cha mtumishi wako huyu kama ulivyokusudia leo. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Joshua, unaposoma habari za Joshua, ni watu ambaye alikuwa miongoni mwa kuongoza wana wa Israeli wakati wametoka Misri wameingia Yeriko. Ile Yeriko kwa waliosoma wanasema Yeriko ilikuwa imefungwa na ngome ambayo ni ngome ambayo hakuweza kuipasua mtu yoyote isipokuwa ilipasuliwa kwa neno la Bwana tu. Walipopewa maelekezo wana wa Israeli, ukuta ukadondoka. Ulipodondoka wakaingia kumiliki, na walipoingia kumiliki, Joshua mwana wa Nuni akasimama kwa neno la Bwana akasema, na alaaniwe mtu yoyote atakayeinuka kuujenga tena ukuta huu. Hebu malizia hapo, kuna Ilikomea hapo. Kuna hatua hapo, hebu
Inaendelea kusema, atakayeweka msingi wake
Inasemaje? Atakayeweka msingi wake kujenga ile Yeriko,
mzaliwa wake wa kwanza na afe.
mtoto wake wa kwanza afe.
Tena atakayesimamisha malango yake,
Atakayesimamisha malango ya kuingilia mle Yeriko,
mtoto wake wa kiume aliye mdogo na afe.
yaani mtoto wake wa kiume yule mchanga au mdogo afe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 16:34, nisomee. Sikuwa nimetaja, hamjafika.
Sura ya 16 mstari wa 36.
Ndio, unasemaje?
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu
Nini? Akaijenga Yeriko. Akaweka misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mwanaye,
mzaliwa wake wa kwanza,
mzaliwa wake wa kwanza.
kuyaweka na kuweka milango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo
Ndio. Ndio. Segubu. Ndio.
sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wake.
Ndio. Oh, haleluya. Kwa sababu ya neno la Bwana alilolinena nani? Yoshua. Sikiza nikwambie. Huu ni upande wa Mungu mwenyewe. Kuna vigezo ambazo unapaswa ukizuiliwa uvitii ili wewe ufanikiwe. Lakini kuna vigezo ambavyo unatakiwa tuvishughulikie, kuvikataa, viliwekwa na mababu, viliwekwa na mabibi ili visitutawale sisi. Tunaelewana? Ni kwamba ndio maana kwamba kiini, yani cha tatizo. Maana yake kuna mambo yanakusumbua, lakini chanzo chake au kiini chake ni kwenye mababu huku na mabibi ambao waliweka kwa neno la miungu, wakatamkia, wakaisemea ile sadaka kwenye miungu, wakasema asiwepo mwenye kufanya moja mbili tatu, endapo atafanya na awe tasa. Yaani walinena, wewe hujawahi kuweko. Kipindi anatamka maneno haya Joshua kwa neno la Bwana, huyu Segebu jina nani hawakuwepo, hawa Betheli hawakuwepo, lakini walipokuja kufanya ikatimia kwa neno la Bwana sawa sawa na alivyotamka Joshua. Unajifunza nini kwenye habari hizi? Kuna watu wamenena maneno kwa ajili ya uzao wako, lakini wewe umeishi, unaona watoto hawaeleweki, wewe umetulia, unayo hatua ya kuchukua kwenda kushughulikia uzao wako, vunja madhabahu iliyopokea sadaka ikinena kwa ajili ya watoto wako, utengeneze vitu vingine kwa jina la Kristo. Haleluya. Haleluya. Elewa, kuna mtu hapa anasema kwamba sisi hata kwenye ukoo wetu hawafungagi ndoa. Maana yake atakaa kanisani ni binti wewe. Wakichumbia wengine anasema ni halali, kwetu hawafungagi ndoa. Yaani amesha saini. Kuna mtu hapa anasema kwetu hawazagi watoto wa kiume, akizaa wa kiume haishi. Umesaini, lakini umeshafuatilia. Anasema wala sio mimi tu, na dada ninayemfuata na anayenifuata hajawahi kufanikiwa hilo. Je, wewe umeliona hilo limetoka kwa Bwana? Huoni kama tayari kuna agano lilishawekwa, kuna manyunyizo yalishafanyika, kuna matamko yalishafanywa? Unafanya kazi gani wewe wakati umeshahama kwenye ule ukoo? Unategemea kutengeneza ukoo wa Kristo. Naanza kuhamisha vitu ambavyo vimesimama kwenye uzao wako. Kuna mwingine anasema sisi kwenye ukoo wetu anayekuwa msomi sana ni yule aliyekomea darasa la 4. Tena wanampigia na makofi, wanasema amejitahidi. Nikakutana na mama mmoja anagombana katoto kama haka, hebu simama. Utakubali tu kwenda shuleni wewe? Na hivi unataka kuaje wewe mtoto? Mpaka utaenda tu. Katoto nako kako, mimi siendi. Mpaka nikasimama nikashika kiuno.
Kasema huyu mama angelijua asingeshindana kimwili, angechukua hatua ya kwenda maombini. Kuna mambo yalinenwa hapa, hawatakuweko wenye kupenda shule, hawatakuweko wenye kusoma. Badala yake alitakiwa ingie kwenye ulimwengu wa roho kuanza kuvunja hii roho iliyomkamata huyu mtoto na kumpandia roho ya kupenda kusoma. Hiyo ndio maana ya kuwa na maarifa ya kwamba tumeokoka, si kuchukua uzendeta, bali ni kuchukua maarifa na kutambua kinachoendelea juu ya uzao wako, juu ya maisha yako, juu ya kazi zako. Lazima utambue. Haleluya. Elewa. Tusikalie tu vitu vingine kuendelea jamani, lazima naelewa kuna andiko linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nini? Zote. Sasa wengine akili ni nusu kwa Bwana, ambapo alitakiwa tu akae aseme, lakini kinachosumbua hapa ni nini? Bwana, nilimpigia dadangu naye hiyo shida ipo kwenye familia yake. Nilimpigia mdogo wangu na yeye ana shida hiyo. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine kila kujifungua mpaka aende operation. Kataa. Kuna matamko yalishatamkwa. Hata hiyo operation haikukuhusu wewe. Wewe ni wa kuzaa kama Waebrania. Maandiko yananiambia kabla ya madaktari na matabibu hawajafikia kwa Waebrania walikuta wamefanyaje? Tatizo walokole tunashika Biblia bila kuzisoma. Naishikilia tu. Mwingine hapa kuna kuta eti na kwenye pepo anafanya hivi. Toka. Na kuchoma. Hiyo ulivyoambiwa. Nenda kwa waganga kama hawanazo Biblia na mapepo wanayo. Tumia neno. Haleluya. Tumia neno. Imeandikwaje? Yesu akamwambia yule shetani, imeandikwa. Na wewe unapokuwa nayo Biblia, sio kumuonyesha shetani. Yeye anajua kabisa ni Biblia. Lakini imeandikwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa tutakuwa maskini. Imeandikwa tutakuwa ombaomba. Imeandikwa tutazaidia kwenye upangaji. Na nikisema upangaji kuna wengine wanasema sasa unanisimanga. Sikia, wewe hujapanga kuliko mimi. Yaani nilipanga kwa mahesabu sana ya kumdai Mungu. Nilipoingia Katoro niliingia na mkwara wa kuchukua chumba na sebule na singo kama bosi fulani hivi. Nikalipa 90,000 miezi 6. Sasa unaona sasa mjini naweza nikaishi. Zilipoisha machozi ya kuku yalianza kuonekana kwenye macho yangu. Namna ya kupata kodi haiwezekani. Nikawaza cha kufanya hapa nisiaibike, maana wananionaga kwanza naenda kanisani nimeokoka. Naacha wiki nzima mbele mwenye nyumba, nikaweka vilo, bado kuna wiki nzima, maana yake asinikute kunidai, sina la kumjibu. Kaweka vilo, kaenda kutafuta chumba cha size ya uwezo nilioufikia sasa. Mimi mchungaji uliwahi kufika pale kwenye kale kanyumba kabati tano? Ulifika? Kalipo kanyumba hivi kabati tano kama kachoka mfanyakazi fulani. Hakana hata lipo wala sakafu. Alafu tukakatazama tukasema, tunaingia humu. Bei yake ni 5,000 5,000, maana yake ni ya watu wa viwango vya chini kwa Katoro. Na mimi nikajipanga kwenye hiyo folemu ya watu wenye viwango vilivyoshuka kuliko kawaida. Nikalipia, na penye sina uwezo wa kulipia miezi mitatu, miezi miwili kwa maombi sana na kutetemeka mbele ya mwenye nyumba. Alafu familia ya watu 7 wanalala kwenye hiyo nyumba na vyombo na baskeli. Usiniulize kwa tunapangaje. Wakati kanisa wanakuja kunitia moyo wakati wa kufiwa na mama yetu mdogo wa pale Katoro, kila mtu akawa anashangaa sema, Ayubu, hapa ndio kwako. Sema hapa ndio kwa Ayubu hapa. Lakini sijafika, ninapita, kuna ninakokwenda. Nikasema, Alikuwa kanatia kichefuchefu, lakini kwangu nilikuwa napafurahia. Ila wengine ukiwakaribisha hawakutamani kukaa. Mungu ana ratiba za kumtoa mtu kumpeleka sehemu nyingine. Kikapiga kimvua cha hatari, ile nyumba ikaenda henga.
Ili nikutumike sawa sawa. Kumbe nyumba huko iko inaenda. Hey. Maliza maombi nakutana na mke wangu mlangoni. Siku yeye hakuweko kwenye ibada hiyo ya Ijumaa. Saa 11:30 natoka ibada. Bwana siwe baba. Amina. Mara. Sasa mbona umekuja wakati ibada imeisha? Kwani hukuja wakati wa ibada? Mimi sijaja kwenye ibada na wala sina ratiba nyingine. Ile nyumba imeanguka, maji yamepita humo vingine na miko zingine zimeenda. Sasa tufanye hivi. Tena nikaiona nasema hakuna haja ya kwenda kuiona ile nyumba. Ile nyumba tungeleta taarifa za kwamba watoto wako hawapo duniani. Piga pumzi kali nikawaza. Mungu kama uishivyo. Kwanza leo nilikuwa na mimina roho mbele zako. Inakuweje? Kaenda kwa baba yangu mchungaji. Taarifa zimekuja, mke wangu ameniletea taarifa. Ile nyumba niliyokuwa naishi pale ndipo kuna kututembelea pale. Kale kanyumba bwana kamepigwa kako hivi, nasikia muda wote kanafunika familia. So, oh. Mtumishi wa Mungu, sasa inakuweje? Wakati huo ikwaga nimeshajiachilia, kulikuwaga na changizo, mtu wa watu nikaachilia kwa 50. Sikuacha akiba nyumbani. Mtoaji mkubwa mpaka nikawa nawekwa kwenye level ya wale wenye viwango. Sema sasa yupo cha kufanya, njoo kwangu, sasa kuna vyumba vingi. Sema hapana baba. Familia yangu ni kubwa, nitakuchanganyia mafaili. Niache tu, Mungu atatengeneza njia. Mke wangu akasema nimekusubiria nje, twende katafute nyumba. Naangalia mfukoni na 8,000. Mwambia mke wangu twende katafute nyumba. Mguu na barabara. Nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, natafuta chumba. Tunapata. Naambia hapa ni 10,000 10,000. Sema punguza. Tunipe 8,500. Punguza. Sema, unataka miezi mingapi? Miwili. Takufanyia 7,500. Sema safi. Wakati huo ni 8,000. Sema lete hela. Sema hakuna shida. Ingia mfukoni katoa 8,000. Chukua hii hapa. Naomba unipe wiki moja, nyingine nitalipa. Mungu ameshatangulia pale, anasema hakuna shida, mtumishi wa Mungu. Sasa 12 kaanza kusomba vyombo, saa ile tumeshahamia pale. Kumbe Mungu amenipeleka kwa kusudi. Ile familia ilikuwa na miungu. Eti ukifika saa 1 hamna kufika, umebeba chombo na nini? Yeye mimi hapa ni kwangu. Koma mkomae, nitakuja kama ninavyotaka. Haleluya, haleluya. Shughulikia kiini cha tatizo. Ndipo waliponielewa nikasababisha familia ile, mama wa familia na watoto wakaokoka. Kaanza kwenda nao kanisa. Sasa Mungu akafungua neema ya kulipia. Nikawa nalipia double double. Sasa nilipolipia double double akachanganyika sema, ah, umetosha. Sasa miezi mingapi? Ni 6. Sasa umetosha. Sasa nikasema sasa kwa kuwa amenizoea kulipa, naanza kuwapa ofa za bila wao kujua. Nikitoka shambani nakuja na kabeji, nakuja na maharage, nakuja na mahindi ya kuchoma, nakuja na miwa. Sasa wakachanganyikiwa mpaka muda ukaisha. Nikitaka kulipa nasema miezi bado. Sasa wewe unaishi ukiambiwa utoaji, nataka niishiwe, nataka niishiwe, utafokwa mpaka na kwenye upangaji. Wewe usimhesabu yule bosi, jihesabu wewe ni bosi. Mimi walianza kuniita mimi ndio bosi. Baba Tabu umekuja na watoto wao mpaka na watoto wa bosi wao, baba Tabu wao. Naanza kugawia wao kabla ya wanangu. Miwa, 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 miwa. Mwambieni mama aje. Kikapu maharage, maharage nini? Chai ndizi weka, mchicha weka. Sema, baba Tabu ya shilingi ngapi? Hapana mama, tumia. Hii ndio kazi yangu, tunakula wote, mafanikio ya mikono yangu. Lakini baba Tabu kwa kweli. Alafu jioni anambia, hebu mnikumbushe imebaki miezi mingapi? Hapana, yani hamna kabisa, yani ulishalipa zamani. Maisha yakaendelea. Lakini likaja neno la mafunuo. Siku moja baba yangu mchungaji akiwa anahubiri, anasema waliotoka kwenye upangaji pita mbele haraka. Nafikiri nilikuwa wa kwanza.
Na tabia nyingine ambayo mimi wanaisema, umeitwa kuombea, unafika unaanza kujiombea. Bwana ni upofu. Ungejua ungeombea huko huko kwako. Yaani umeitwa kuombea, unafika na unaanza Baba ni Baba. Kaa kujiombea sasa. Kwa kuwa umeona aliyekuita maombi yake hana kibali. Mimi nikiitwa pita mbele nikuombee, mimi kazi yangu nilikuwa nasema asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Oh, haleluya. Yeye anamimina kile alichofunuliwa na Mungu. Wakati huo sina hata kipato cha 100,000. Lakini katoka pale siku moja nimepewa kuhubiri. Kasema ninaona nikiwa kwangu, ninaona nikiwa na miliki kwangu, ninaona nikiwa mnitembelea kwangu. Unasema injilisti nao humu huwa kama haziko vizuri. Sikuchelewa, nikapata kwangu. Nikajenga nyumba ya vituko kwenye mtaa wote. Ule mtaa hapakuwa na nyumba ya tope, ikawa ya kwangu, ikawa gumzo. Alafu mimi naipenda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akataka kunitoa tena kwenye viwango hivyo, alitoa kwenye tope, aliweka kwenye viwango vingine, akaleta mvua kama kifulifuli, ikanyesha kubwa. Kumbe panya zilishachokonoa kule nyuma, yakaingia maji. Watoto wangu walikuweko chumbani wanacheza, wanaangalia picha kwenye simu. Nikapata tu sababu ya kuwaita, njoni hapa. Walikuweko watoto sita, ile wanatoka tu chumba chote kikafunika chote. Nilipowapigia wapendwa wasema sasa hiyo unaweza ukatangaza kwamba ni nyumba. Sema bafu langu limedondoka. Nasema bafu langu limedondoka tena kwa furaha, sio kwa kunungunika, maana nilijua hii sauti ya kunitoa kunipeleka kiwango kingine. Kwani bado ninayo tope. Na sina mpango wa kuileta kwangu. Niko na waza sasa, choma nazo zimetosha, nianze kuanza kuleta block. Sikiliza nikwambie, usianze kulia pasipo kutafuta kiini cha tatizo. Kaa ufikirie, umetembea katika usahihi, lakini je, kuna vitu vinatesa kiukoo? Kwa nini uzao wako uwe uzao wa wafanyakazi kwa magosi? Yaani unakuta na orodha. Nani Edita yuko Moshi anafanya kazi. Unauza kazi gani? Za ndani. Una hata aibu. Una hata aibu. Yaani uchungu wote wa kupeleka mpaka zahanati, mpaka unaamsha na wachungaji waombe, watoto wakafanye kazi kwa kabwela mwingine. Alafu naanza na kushangilia, mama wananisaidia. Juzi amenitumia pesa nikanunua debe la udawa. Puzi. Ni wakati wa kukaa kusema kama Mungu ishivyo, umesema kukucha wewe ni chanzo cha maarifa, nipe maarifa. Nipe maarifa. Mimi wanaambia nina mpango wa kuwa na duka kubwa. Sasa sitaki kuuliza kwa mlisho nani ana duka. Hiyo ndio sitaki, nataka nipindue. Kwa mlisho kama hawana duka, mimi niwe na duka. Kwa mlisho hawana gari, yupo mwenye gari. Ambaye hana mashine, aweke mashine. Haleluya. Na hivi nimemwambia Mungu atende. Na kuna wengine wanasema labda kwa kuwa kaka yake ni mchungaji. Na mimi nikasema Mungu usiniite kwanza mpaka nimiliki. Haleluya. Hey! Kwa sababu wengine wanafikiri kwamba yanakuja kwa sababu ni mchungaji. Mimi sio mchungaji wala sijatarajia, lakini naupenda uchungaji. Lakini namiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Namiliki maana ni ahadi ile, ni nafasi nyingine ya utumishi, lakini baraka ziko pale pale, wala usibweteke ukasema hizo ni kwa ajili ya wachungaji, ni kwa ajili ya wote walioamini. Naelewa? Mimi nimetokea kuaminiwa kuliko tajiri Katoliki. Baba mmoja juzi amekuja anasema, bwana nitunzie hela wakati wa mabomu.
Ameona kwangu ndio zinaweza zikakaa salama. Milioni 10 usiku usiku. Mzee, mzee, mzee na nini? Siko hapa ni yaani pale uwanja mwambie ah ah, njoo kwanza ndani. Njoo, njoo, njoo. Nini? Mimi kafikia 10,000 au 20. Milioni 10. Mwambie anaenda, hakuna shida. Haleluya. Maana ameona huyu atamiliki zaidi ya hizo. Leti nitunze. Weka ndani. Siku 3. Yaani akanipigia simu. Naomba nikuletee namba usitume, nataka kununua vifaa fulani nilete. Maana yake paka kwa wakala wakajua ni za kwangu. Naweka kwenye kibebeo kikubwa. Mhudumu, kuna huduma ya kutuma pesa. Shilingi ngapi? Milioni 10. Akaanza kupapasa macho. Haleluya. Haleluya. Tumwekea hapo, akaanza kuhesabu kwa mashine, sema ziko sawa na mimi ndio. Anza kutuma. Sema sasa laini huwa mwisho ni milioni 2 na laki 5, zitume kwa makundi mpaka ziende zote. Bwana asifiwe sana. Alafu natoka huko kule, jamaa hakulipa hata 1,000. Lakini nina furaha tu. Sasa nimezishika milioni 10. Ungekuwa wewe ungeanza kulalamika, yaani ungeanza kutuma mahela ya watu afu anipe hata ya samaki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikaanza kutafakari kwa namna gani iliwahi kuaminiwa wakati nanunua gari la baba yetu mchungaji. Hizi pesa atakuwa nazo Ayubu. Milioni 12 ambaye hajamiliki hata laki. Nikasema asante Yesu, unanipa kuzoea kukamata hela ambayo hazitanipa stress wala yaani hivi wewe ungeletewa milioni 10. Unaenda kulala kwenye rutende mpaka na umbu zinakufa hivi. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini? Nikafurahia, iko hatua kwenda nyingine. Mimi wakati wa mabomu ningemwambia sasa usiku alikuja akanipiga makofi mawili zikaenda. Sasa angeweza kusema basi tu na mimi wangelikuja. Lakini akajua hapa ni sehemu sahihi. Hapa ni sehemu salama. Wao ni wale kuelekeza hata 2,000 wakaikuta au ilikuta imepungua. Haleluya. Haleluya. Unaelewa hata wakati wa mama yetu anapata hela ziliwashinda kutunza, wakaulizana nani wa kukaa nazo. Wakaleta kwangu milioni 28. Wakati huo sasa hata nyumba nilikuwa sijajenga, ni ile ya tope. Nikajiuliza nayatupia wapi haya? Fungasha fungasha weka hapo. Watu wakawa naliona lifurusha hapo, kumbe lina milioni 28. Ila mimi nikawa nazisikia zinamotea, hela zinamotea jamani. Usirizike na kukaa na hela ndogo ndogo, tutafuteni hela. Haleluya. Lazima tumwambie Bwana, umetuita kuitwa wabarikiwa, sio ombaomba, maana maandiko yamesema wala hamtapungukiwa na chochote. Yatazameni maua ya kondeni inavyoyatunza, yanavyopendeza. Je, nyie si bora kuliko maua? Watazameni ndege inavyowajali, nyie si bora kuliko hao ndege? Lakini lazima utambue chanzo cha hali hii ulionayo. Umekuwa mtu ambaye huaminiwi. Mtu akiuliza kwamba bwana, nataka kufungua grocery. Hivi Mathayo nikimweka amesema, umezigawa hizo hela? Umegawa. Mathayo mkabidhi grocery. Wagenda. Anaahirisha maskini wa Mungu. Yaani wewe ni wa kujadiliwa kupewa labda kama una mpango wa kufyeka pale kwako mpe. Kuna matamko yalishatamkwa kwamba kwenye ukoo wenu hakuna wa kusimamia duka. Nimekwambia kwamba wengine wametamkiwa mwisho ni kufuga kuku. Akifuga mbuzi na kula karatasi na kufa. Alafu naanza kusema nije nitoke mazingira ya sentani. Naona mbuzi zinakula sana makaratasi. Mbona wengine hazili? Wewe hujakaa ukafikiria? Kwa hiyo ulikuwa na mbuzi wewe tu kwenye hiyo senta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Wakati wanangu wanasoma walikuwa darasa moja watu wawili. Wanapambana. Mmoja ikapelea maksi moja. Mwingine akafaulu. Sio alipelea akalia we. Kalia we. Mwambia kuna ulipofeli lakini bado iko neema, maana wewe ni mbarikiwa. Na huyu aliyefeli ni yule aliyekuwa anapenda kunichokoza akiwa bado mtoto mdogo. Ukipeleka zaka nyuma yuko. Baba napeleka wapi? Napeleka kwa Mungu. Siku moja bwana anakagua nimepeleka gunia la mpunga. Sema, umepeleka kwa Mungu, mbona sijaona Mungu analichukua? Mpaka natoa maelezo kwamba uliona mchungaji alipoagiza watu kulibeba, hiyo ni mikono ya Mungu ilikuwa inapeleka. Alafu ananiuliza, faida yetu ni nini? Nikamwambia faida yenu ukiugua nikiomba lazima upone. Halafu wachawi hakuna kukuchezea. Halafu Mungu atakubariki utakuwa mtu mkubwa. Sema, ah. Sasa yale maneno Bwana yakumbuka sana. Wakati ameugua mpaka umefikia hatua ya kukata tamaa, akasema, Mungu, nilitamka mbele ya mtoto kwa wewe Mungu niliyepokea sadaka zangu na wewe ndiye utakayewaponya. Mponye Baba, mponye kwa neno lako, maana umesema uzao wetu sisi utalindwa na wewe, utaufundisha wewe. Mtoto akaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati amefeli, nikamwambia hapana, Mungu ameamua kuwagawanyisha majukumu. Huyu aende shuleni, wewe utafanya kazi nyingine. Kuna kazi gani sasa? Haleluya. Sikia nikwambie maarifa. Akasema, baba, naweza nikaanza kuchoma mahindi. Choma tu. Akachoma mahindi moto kababa kifua, akasema baba kifua kinakuwa kinabana. Kwa hiyo ndio maana nikwambia kwamba kuna somo inasema mawazo yanayotengeneza muujiza. Nikamwambia unawaza nini ili Bwana afanye? Bwana asifiwe sana. Unawaza nini? Katika Nahumu imesema kwamba unawaza nini juu ya Bwana ili yeye afanye. Unawaza nini? Kumwambia kwa hiyo unawazaje? Labda nibadilishe biashara. Yaani kile unachokiwaza ndicho Mungu atakachokishughulikia. Je, wewe umeshawaza kutoka kwenye laana za ukoo, kutoka kwenye matatizo ya kiukoo? Umeshawaza ili Mungu ashughulike? Umeshawaza? Bado nategemea. Muujiza hauji bila wewe kutengenezea njia. Lazima wewe uandae mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa, Zakayo alikuwa mtu mfupi, si ndio? Muda umeisha. Basi Bwana asifiwe sana.